Akitoa mafunzo juu ya umuhimu wa kilimo cha zao la mchikichi kwa wananchi wa kijiji cha Mkuluwili, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Chikichi Agribusiness Saidi Simkonda amesema sababu ya kupeleka zao hilo imetokana na uhitaji mkubwa wa mafuta nchini, ambapo shirika lake linahitaji kusambaza mbegu za michikichi milioni 6 mkoani Pwani.
Malengo ya mkoa ni jumla ya mbegu milioni 6 ambazo tunatathmini katika kuwekeza katika halmashauri zote za mkoa wa Pwani. Halmashauri ya wilaya ya Rufiji tumeshaomba mbegu milioni 2 kutoka TARI na mpaka sasa tumepokea mbegu 400,000 na tumeshaziotesha kwa ajili ya wananchi. Halmashauri ya wilaya ya Mkuranga ndo tumeanza mradi huu tarehe ya leo, na kijiji hiki cha Mkuluwili kinachopatikana ndani ya kata ya Pazuo tunatarajia kuona kwamba ndani ya wiki hii tutaleta mbegu 5,000 kwa ajili ya kuziotesha ili wananchi wa hapa na wenyewe waweze kuwekeza. Jamhuri ya Muungano ina upungufu wa mafuta karibu tani 375,000.
Wazo la uanzishaji wa zao hilo likapokelewa kwa mikono miwili na mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye anaahidi kuunga mkono jitihada za uanzishaji wa zao hilo ambalo linakwenda kutoa taswira ya kwenda kuinua maendeleo ya kijiji hicho.
Leo hii tukapata tena fursa nyingine ambayo ya zao la mchikichi. Kwa hiyo wananchi wamelipokea na mimi kama kiongozi nimelipokea, na ardhi ipo ya aina yoyote, ya kichanga, ya udongo mweusi ipo ambayo zao hilo linakubali na tutalifanyia kazi. Kama litazalishwa kwa wingi, maanake tayari mabadiliko yatakuwa yameshapatikana kwa kijiji cha Mkuluwili, maanake kila kitu kitakuwa kimeshabadilika, maanake wingi wa watu ndio unaofanyika wa biashara za kila aina.
Baada ya kuona kwamba serikali inatumia fedha nyingi sana kuagiza mafuta nje, ikaamua sasa kuweka mkakati mzuri wa kuanzisha mazao yale ambayo yanazalisha mafuta, na ndio maana tunaona kwamba sisi kama upande au ukanda huu wa Pwani tumepata fursa hii ya kuanzisha hili zao la chikichi.
Wananchi wa kijiji cha Mkuluwili nao wakaiona kama fursa itakuwasaidia kuongezea kipato cha familia.
Tutapata mafuta ya gredi ya kwanza ambayo ni mafuta mekundu. Baada ya pili tutapata zile punje zake, tutazikamua, tutapata mafuta ya awamu ya pili. Pili tutapata mashudu. La tatu zile kokwa zake tutazitumia tena, zina faida nyingi.
Tumelipokea kwa dhati, naona tutaenda kuandikisha, tutajitokeza. Sisi kina mama ndo tunanyanyasika sana kuhusu pesa, kupatikana kwetu kuna tabu.
Jana wengine tulikuwa tunahangaika, mara tulime ufuta, ufuta umekuwa kwa najua, mara tulime mihogo, mihogo wanatulalamisha, lakini hii itakuwa kuna viwanda, tutauza biashara zetu kwa nani, kwa uhakika, tutapata pesa, tutaboresha, tutasomesha watoto wetu vizuri.
Nyuma yangu ni mti wa mchikichi. Uwepo wa mti huu wa mchikichi katika eneo hili la Mkuluwili hapa Mkuranga mkoani Pwani unatoa ishara kwamba eneo hili ni salama zaidi kwa uoteshaji wa zao la mchikichi. Nikiripoti kutoka hapa Mkuranga mkoani Pwani, naitwa Ahmad Nandonde.